Kwa mara nyingine tena Zuchu apigwa na kitu kizito na Diamond Platnumz, ama naweza nikasema kwamba Diamond Platnumz amemuumiza tena Zuchu, kwa sababu unaelewa kabisa mnamo mwezi wa 8 ishu nzima ilivyotokea familia ya Diamond Platnumz kwenda kule South Africa ni jambo ambalo kwa upande mmoja watu wengi sana walimwonea huruma Zuchu, huku akimwambia Zuchu, mama, mpaka hapo tayari umeshapata jibu kwamba bado Diamond Platnumz haja move on kule kwa Zari, na ndio maana unaona kabisa hata wakikutana wana act as if si mtu tu na mzazi mwenza, bali ni kama wapenzi, vile ambavyo walikuwa wanacheza wakijiachia na issue nyingine kama hizo. Na wewe mwenyewe unafahamu kabisa kwamba kuna namna fulani hivi mtu unatakiwa ujiheshimu ama umuheshimu mwenzako ama uyaheshimu mahusiano yako, kwamba hata kama utaenda kwa baby mama wako ama utaenda kwa baby daddy wako, basi jua kwamba tayari una mtu mwingine. Huyo uhusiano uliopo hapo ni wa mtu tu na mzazi mwenzie, kwa ina haja ya kufanya hayo mengine. Lakini Zuchu alionekana kumsamehe Diamond Platnumz na Diamond Platnumz alijirudi kwa Zuchu na kuanza kumsifia na mambo mengine kama hayo, na kuanzia hapo tukaona ni watu ambao wako vizuri tu. Sasa basi, jambo lingine limeweza kutokea na design fulani hivi kama Zuchu hili jambo limempanikisha, lakini kwa upande mwingine unaweza ukaona kama Zuchu hana hila ama hana mbaya na familia ile, anajua kabisa kwamba huyu Diamond Platnumz mimi yuko na mimi, ila kule ni familia yake tu, kwa vyovyote vile siwezi nikamkataza ama kukasirika nikimuona ameenda kule. Sema tu shida ipo ni kwamba akienda kwa Zari ama tukiona tu ile mapicha mapicha kwamba yuko na Zari kwa staili ile ambayo lazima tu mtu yote akiona atakwazika, especially mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano. Diamond Platnumz, moja kati ya vitu ambavyo vina trend kumuhusu ni yale mapicha picha na mavideo ambayo usiku ule alitupostia akiwa kule South Africa. Unafahamu it has been a one week sasa, of course kama sio wiki basi ni masiku machache. Diamond Platnumz location yake inasoma kule South Africa, Johannesburg. Na nilipokusogezea hiyo story mara ya kwanza nilisema kabisa kwamba hatimaye vilio vya watoto vimesikika, kwa sababu kuna siku Tiffah aliposti picha akiwa yeye Nillan pamoja na baba. Kwa hiyo ukimwona mtoto anaanza kumposti baba, jua kwamba amemiss. Na light kama Diamond Platnumz angerudi bila kukutana ama kuonana na familia yake, hiyo ingekuwa ni topic kubwa sana. Sasa mambo yalibadilika na mambo yaliharibika, na wengine kufikiria pengine Zuchu ameenda kule kwa sababu anajua kabisa kwamba lazima Diamond Platnumz ataenda kwa Zari, kwa naye ameenda kuweka ulinzi kule Johannesburg. Na ndipo tukamwona Zuchu ni kweli alienda kule kule South Africa. Mambo yakawa mengi, watu wakawa wanasema Zuchu ana wivu sijini. Tuliwaona kule karibia siku mbili tatu, sijajua kama Zuchu amerejea, ndio maana Diamond Platnumz amepata nafasi ya kwenda kule kwa Zari, kwa sababu pale swimming pool bila shaka ni kwa Zari. Yaani kwamba tuseme wale watoto ndo wameenda kwa Diamond Platnumz, yaani pale ni hawa Diamond ndo alifunga safari kwenda kule Pretoria kwa ajili ya kuwaona watoto. Though safari hii hatujamuona Zari akiwa karibu na Diamond Platnumz. Pengine amemheshimu Zuchu kwa sababu Zuchu hajaonekana naye kuwa kule South Africa, lakini sasa mtu anapokuruhusu kwenda kule wakati wewe naye uko maeneo hayo hayo, ni jambo ambalo ni kama amekuheshimu hivi. Na bila shaka Zari anaelewa kabisa kwamba Diamond Platnumz kwa sasa yuko na Zuchu, na Zuchu huyo huyo yuko hapo hapo South Africa. Ni jambo ambalo kuna watu wengine wamelifurahia, wamesema da, Zuchu vile ambavyo tulikuwa tunakufikiria kumbe sivyo ulivyo. Kuna watu tayari walishaanza kusema kwamba Zuchu ameanza kuwachukia hawa watoto wa Zari, kwa sababu kuna siku aliweza kucomment ama kumposti ni nani, Taya, kitu kama iko watoto wa Esma Platnumz pale. Huwa ana comment vizuri kweli kweli, lakini hajawahi kuwaposti wala kufanya chochote vile kwa watoto wa Diamond Platnumz. Ni jambo ambalo watu wakawa wanasema kumbe itakuwa hauwapendi hawa watoto wa boyfriend wako. Na siku zote unaambiwa ukitaka yani ukipenda boga basi upende na ua lake, na mwanaume atakupenda sana endapo utawapenda watoto wake pia. Kwa watu wakawa wanamshauri Zuchu, wanamwambia kwamba tunajua unaumia kwa kiasi, na hapo tunajua kabisa kwamba shida si watoto, bali shida ni Diamond Platnumz anavyokuwa na ukaribu zaidi na huyo baby mama, ilhali anajua kabisa kwamba ninyi mko wapenzi. Ni kitu ambacho hakika kinakuumiza, lakini usiweke chuki hadi kwa watoto, wapende watoto, ndipo utakapoona Diamond Platnumz anaongeza mapenzi kwako. Kwa bila shaka Zuchu amemruhusu kabisa Diamond Platnumz kwamba nenda kawaone watoto, mimi nipo, ukija utanikuta. Na Zuchu ili kutokuleta fujo, wala yeye hajaenda kule kwa kina Zari, of course alibaki zake, japokuwa mpaka sasa hivi hatuna uhakika kama Zuchu tayari amesharejea Bongo, ndio maana Diamond Platnumz amepata huo uwanja ama mwanya wa kwenda kuiona familia, kwa sababu kama nilivyokuambia, light kama Zuchu angekuwepo kule ingekuwa ni kitu ambacho ni kigumu, hata kama sawa hana shida. Lakini kwa upande mwingine Diamond Platnumz kama angejisikia vibaya hivi, natoka hapa naenda kwa ex wangu eti kisa kuangalia watoto na girlfriend wangu wa sasa yuko hapa. Kwa pengine angetumia tu hekima kwamba anawatumia gari watoto waje hapa nilipo, kuliko mimi kutoka hapa niende kule alafu namwacha girlfriend wangu hapa. Kwa pengine huyu Zuchu tayari amesharejea na ndio maana Diamond Platnumz ameenda kule. Lakini kitu ambacho watu kimewafanya wajue kwamba Zuchu amekasirika ama ameudhiwa na jambo hili, pia Zuchu kuna kitu ambacho amekiposti kupitia kwenye Snapchat yake. Ni memes ambayo imeandikwa "Dear future hubby, may God continue to destroy your relationship until we meet." Yani anamwombea mume wake huyo mtarajiwa kwamba Mwenyezi Mungu ayavunje mahusiano yake ya sasa mpaka pale watakapokutana. Yani kwamba ni kama anazungumzia hii issue ya Zari pamoja na Diamond Platnumz. Yani kwa maana moja ama nyingine kwamba anatamani akiwa na mtu basi awe amemalizana na mahusiano yake yaliyopita. Sio kwamba mimi nimekutana na wewe lakini kumbe bado moyo wako upo kwa mtu mwingine, hata kama mliachana, hata kama ndio hivyo baby mama wako. Kwa anaona kabisa kuna mazingira ambayo yanamuumiza kwa sasa yeye kama Zuchu, kwa sababu kuna vitu ambavyo anaviona kwa mwenzake anaona kabisa ni vitu ambavyo vinaumiza, na ndio maana hapa amemwambia huyo mume wake mtarajiwa kwamba yani Mwenyezi Mungu aendelee tu kuyavunja hayo mahusiano yako mpaka pale nitakapokutana na wewe mume wangu, yaani kwamba nikija hapo basi uwe tu ulikuwa unanisubiri mimi hapa na ndo nimefika, kuliko kuja hapo afu bado na mawazo na mtu mwingine. Unafahamu future husband wako anaweza kukutana katika mazingira yoyote yale, na pengine huko alipo sio sehemu yake sahihi, naye anakusubiri wewe, nawe pia unamsubiri yeye. Kwa hiyo haieleweki utamkuta katika mazingira gani. Kwa ndo ambacho Zuchu hapa anakimaanisha, ni kama amechoka hivi kuona kwamba okay, huenda huyu ni mume wangu sawa, lakini mbona kama bado hivi ana viashiria vya kuwapenda watu wengine, maeksi, mabebi mama na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo huyu ni Zuchu jamani. Zuchu amepigwa na kitu kizito, lakini naweza tukasema hivyo, kumbe wala sio, ni makubaliano tu kwamba mimi natoka naenda kuwaona watoto wangu, sababu kwa vyovyote vile hata watoto wasingeelewa, wanajua baba yuko hapa hapa, safari tu ya masaa mangapi manne, yeye anashindwa kuja kutusalimia ama sisi kuja kumsalimia. Kwa wangekasirika, lakini pia hata Zari asingeelewa. Na ndio maana Diamond Platnumz ametumia busara kwenda kuwaona watoto wake, kwenda nao swimming, bana, kucheza nao, kwenda nao supermarket, kutembea nao, kuzunguka nao huku na huku, ni jambo ambalo watoto pia wamelifurahia, ukizingatia si mara kwa mara wanakuwa na baba yao. Kwa hiyo laiti kama Diamond angeenda tu afu angerejea huko, hiyo lingekuwa ni tatizo lingine. Anyway, mpaka kufikia hapo, una kitu gani cha kumshauri tena Zuchu kuhusiana na haya? Japokuwa ni kweli anaumiza ukiyaona, lakini ni kama naye Zari anajua kabisa kwamba this time ngoja tu nimwache. Labda kipindi kile alifanya vile kwa sababu ile ilikuwa ni sherehe, unajua ni birthday, kwa namna moja ama nyingine lazima aonyeshe hali ya kuchangamka mbele ya watoto, mbele ya nini. Kwa hiyo ndio maana akawa anacheza naye vile, lakini sasa hivi anajua kabisa kwamba hapa South Africa Diamond yuko na girlfriend wake ambaye ni Zuchu. Kwa ngoja nikae kwa kutulia, na ndio maana hata hapo hatujaona watoto, hatujamuona Zari kabisa, tumewaona tu watoto. Anyway, achilia comment yako juu ya haya, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.